Yes bwana, katika mwaka ambao unahesabika ni mwaka wa baraka na mwaka ambao umejaa matukio mengi mazuri, basi ni huu mwaka 2025 kwa sababu huu ndo mwaka wa uchaguzi, lakini pia huu ndo mwaka ambao watu wanafanya vitu vya tofauti, vitu ambavyo hatukutegemea kabisa ndo unafanyika mwaka huu. So unaweza kuambia matukio ambayo mwaka huu yametokea na ni mazuri. Labda tuseme huu mwaka Malaika wa Ndoa aongezewe posho, maana sio kwa ndoa hizi. Nafikiri ameupiga mwingi sana. So nafikiri Tanzania hapa mwaka tumeanza na ndoa ya Jux, tumekuja ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, lakini pia kuna harusi ambazo zinategemewa kutokea hivi karibuni kuanzia sasa. Za chini chini kwamba mtu mzima mzee baba African Lion Simba Lama Simba anaweza akafunga ndoa muda mfupi kuanzia sasa hivi, muda wowote atafunga ndoa na sasa sijui na Zuhura au na mtu mwingine haieleweki. Lakini pia kitu ambacho kimekuwa surprise kwa watu na hawajui, kuna ndoa itatokea hivi karibuni. Hii ni ndoa ambayo imekaa kama surprise, ni kitu ambacho watu wengi hawategemei, lakini ndio kitatokea. Hii inaweza kukupa ndani, kwa sababu ni issue ambazo bado haziko wazi sana, ni issue ambazo ziko hazijakaa public sana, kwa sababu watu bado wanaficha ficha. Iko hivi, mzee wa choo Kontawa Mtumbadi, nafikiri alikuwa na date na Zcute before, lakini Zcute anasema jamaa akawa amepata demu ambaye ni presenter, ni mtangazaji. Nafikiri watu wengi hawajui huyo mwanamke ni nani. So huyo mwanamke ambaye amempata Kontawa baada ya kutoka kuachana na Zcute, nafikiri ni Mina Ali, mtangazaji wa Clouds kwenye kipindi cha XXL Double XL. Hiki ni kitu ambacho watu wengi nafikiri hawategemei na kimekaa kama hakina ukweli hivi, lakini nani anawaza kwamba Diamond anaweza kaingia kwenye ndoa sasa hivi? Hakuna mtu anayewaza hicho kitu, lakini hivi karibuni hizi mambo zitakuwa public. Lakini pia nani anawaza kwamba Kontawa atamuoa Mina Ali, mtangazaji wa Clouds kwenye kipindi cha Double XL? Nani anawaza kwamba Kontawa ataweza kung'oa kile kisiki kama anavyosema yeye? Hakuna anayejua, lakini hivi karibuni hizi ni ndoa mbili ambazo zipo mbioni kufungwa hivi karibuni, kwa sababu ni vitu ambavyo tayari vimeanza michakato. So nafikiri Malaika wa Ndoa mwaka huu aongezewe posho, mara ameupiga mwingi kinoma noma, na hivyo mwaka ndo unaanza. So usisahau kusubscribe kwenye akaunti yangu ili tuendelee kupata burudani na vitu ambavyo vinaendelea. Naitwa Given.